Tuitengeneze Mbeya, tuitengeneze Mbeya. Leo ifika Mbeya hatuongee lugha moja. Leo ilifika Mbeya ni madalali wa kisiasa. Mbeya tulifika mahala wote wote wenye hoja, wenye ushawishi, wenye maadili, wenye nidhamu, wenye utaifa na uzalendo kwa taifa letu, tulikuwa hatuwataki. Mbeya haiwezi kujengwa na hela ya mtu wala umaskini wa mtu, itajengwa na fikra za mtu na ubora wa msimamo wako. Wana Mbeya, tubadilike. Leo Mbeya imeanza mwaka 2009. Nilikuwa naongea na kamati ya siasa ya mkoa ya wilaya kwamba jiji la Mbeya limeanza mwaka 2009, lakini ndio jiji pekee ambalo mpaka sasa hivi hajapata wilaya zingine. Ndio jiji pekee ambalo miundombinu ni mibovu, kwa sababu ya kununua vocha ya Vodacom unakwenda kuiweka kwenye Tigo. Nafikiri mmenipata. Na hiyo kauli nimeibeba jana nilipokuwa Mbeya vijijini. Tulikuwa kata Ilunda, tulikuwa nazindua kituo cha afya. Kile kituo cha afya, ile kata ina vijiji saba, lakini kijiji kimoja ndio kinashiriki kwenye ujenzi wa hicho kituo cha afya. Kisa umenunua vocha ya Tigo unaweka kwenye Vodacom. Ndivyo ilivyo jiji la Mbeya. Tuna kata 36, kata 10 zilikuwa za Vodacom, kata 20 na ngapi, 26 za Tigo. Tumebaki tunaangalizana usoni, miundombinu haiendi. Uchaguzi wa mwaka huu uwe ya kununua vocha ya Tigo na kuweka kwenye laini ya Tigo, na hili linawezekana, wala halitiliwi shaka kama tumesimama kama timu moja. Kama tutakubali kuwatafuta madalali wa kisiasa, kama hatujajiingiza kwenye umangimeza, kama hatutakubali kuchumbiwa mapema. Sasa hivi wagombea wanafanya kila uwezekanalo kwanza kuwachumbia. Sasa kama wanaume tumechumbiwa, lini tunajifungua sijui. Naomba wana CCM wa mkoa wa Mbeya, kama mjumbe wenu aneki, kuwatafuta viongozi kwa ubora wa misimamo yao, kuwatafuta viongozi ambao watakuwa na uwezo wa kuona maono ya miaka 100 inayokuja, namna ya kuitengeneza Mbeya iliyo salama. Tuwatafute viongozi ambao hawatakuwa na visasi vya kwamba fulani hakuniunga mkono basi ni adui. Uchaguzi wote duniani ni makundi, lakini uchaguzi ukiisha, tuseme aliyepita kimeshinda Chama cha Mapinduzi, lakini tutaridhika tu kama huyo amepita kwenye hatua salama ambazo kila mtu anaridhika, na tusije tukabweteka kwa wana CCM kutuletea mgombea ambaye sio chaguo la wananchi. Tunapigwa saa 2 asubuhi. Mnawafahamu mitaani humo watu wanaojadiliwa kwa sifa mbalimbali, hata majirani zetu, hata washindani wetu, unajua ukimchagua fulani huyo tumeshinda mapema. Ndugu mwenyekiti, tumepoteza huko nyuma nafasi mbalimbali. Waliochangia kupoteza ni sote tuliopo hapa, sio walioko nje. Bahati nzuri vyama vya wenzetu havina wanachama, vina mashabiki, na washabiki wao wanajitokeza pale Chama cha Mapinduzi kinaposhindwa kusimamisha wagombea ambao ni chaguo la wananchi.
Hatuhitaji wagombea wanaoota kama uyoga. Tunahitaji wagombea ambao hata ukimtafuta utamgundua. Hata unampigia simu saa 8 usiku ataipokea. Hata ukimuita iwe tayari kupokea. Hatuhitaji wagombea ambao wanashinikizwa au wanatumwa na mtu kagombea kwa ajili ya kuvuruga utaratibu wetu au chaguzi zetu. Tunahitaji wachaguzi ambao wanaguswa na Mbeya, ambao wana maono na kuifanya Mbeya ibadilike, ifike kwenye kilele cha mafanikio kama mikoa mingine ambao tulikuwa nyuma, ilikuwa nyuma yetu iko mbele.